Unafahamu kuwa kuna kabila huko Ugiriki ni utamaduni wa kuwatemea mate maharusi ikiwa ni ishara kuwatakia mema kwenye maisha yako?
I say hapana. In my side, hata kama ingekuwa huku, maana kuna watu wale kidogo kuna vitu vyao wanaikaga mdomoni asubuhi asubuhi, ni mtihani kidogo.
Yaani naashumu kwenye shughuli yangu nimealika watu 200 walitemea mate wote. Huo utamaduni siwezi kupata. Hebu tuachie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tutumie jina Nyika Times, Facebook na YouTube ni Tanzania Initiative. Utuambie, je, wewe ungeweza kukabiliana na hilo swala? Yes. Naam, karibu katika N Library. Ni show la kijanja na la kibabe hapa mjini linalohusisha masuala mbalimbali ya kimichezo, hususan mchezo wa riadha. Naam, natumai u mzima wa afya kabisa mpenzi mtazamaji.
Yes.
Mimi niko buheri wa afya, niko poa kabisa na naitwa Magdalena Festo. Ila kabla sijaendelea nikukumbushe tu, hii nguvu ya kuongea, hii speed ya kuongea, hii energy nilionayo napewa shavu na Lino Drinking Water, maji bora na maji safi kabisa. Nawasisitiza kila siku, epuka kusema maji fulani nimekunywa na chumvi chumvi. Kunywa maji ya Lino, ni maji moja safi sana na mazuri. Hata mwenzangu mwenyewe, si unaona ngozi yake? Ana glow kila day, anapendeza kila day, anapata nguvu kila day, ni kwa sababu ya maji ya Lino.
Wewe.
Yes.
Okay, naitwa Zahara Abdallah, call me Sasha 23. Hebu naomba unisaidie kuchanganua kati ya hizi sentensi mbili. Nimeenda nimemkuta hayupo ama sikumkuta. Sentensi gani ambayo kidogo itakuwa ina usahihi kati ya hizi?
Yes, sikumkuta. Yapo watu wengi tunapenda kusema nimeenda kwa mama fulani au kwa fulani, nimemkuta hayupo, kitu kama hizo.
Umemkuta alafu hayupo. So hapo sentensi ambayo nzuri utaweza kutumia pale ambapo umetumwa, umeagizwa, ni ile nimeenda sikumkuta. Haiwezekani ukaenda alafu ukamkuta tena hayupo. Huo ni uongo bwana.
Yes. Naam, kwa siku ya leo katika N Library tutaangalia World Cross Country. Ila nimesahau kidogo kabla tujaendelea.
No, no, no. So kusahau, so kusahau.
Wagusie. Yes. Kabla tujaendelea.
Ehe, tulikuwa tunataka tukupe tu ile key points ya siku ya leo. Lakini pia ndani ya N Library tumepewa shavu kubwa na Arusha Mother's Day Run. Kumbuka hii ni season 4, unalipia shilingi 35 tu. Unakimbia katika kilomita 5 na kilomita 10. Kumbuka hapa unapata t-shirt, unapata medali, unapata kanga na breakfast ya nguvu kabisa. Lakini kwenye masuala ya kulipia sasa utajiuliza eti nalipiaje, lipiaje? Unatumia lipa namba 58 15 52 2, hapo unakuwa umeshajisajili. So, na kuna wale ambao walikuwa wanaulizia kits zangu nazipata vipi? Zinaanza kutolewa tarehe 3 mwezi wa 4 2024. Pale unaenda kupata namba yako, unapata kanga pamoja na t-shirt yako. Sasa kuna wale ambao wanapenda, yani wanakuwa na maswali. Of course maswali ni mazuri, maana kama hujaelewa jambo huwezi ukalifanya tu. Unapiga namba ya simu 0755660440 ama 0655351888. Hapo majibu yote utayapata, au maswali yote ambayo unataka kuwauliza watakujibu kupitia namba hizo. Kumbuka tu hizi kits collection zinatolewa tarehe 3 mwezi wa 4 2023.
Yes, lakini kwa siku ya leo tutaangalia kwenye N Library World Cross Country. Nafikiri kwa Kiswahili tunasema mbio za nyika. World Cross Country ni mashindano ya kimataifa kukimbia umbali mrefu zikijumuisha sehemu mbalimbali zenye vikwazo. Yaani yale mashindano sio unakimbia tu mradi unakimbia kwenye tambarare au wapi, hapana. Kuna vikwazo. Kuna sehemu utapita ni kwenye maji, kuna sehemu utapita kuna matope, kuna sehemu utakuta magogo ya maana yamewekwa barabarani, wewe uyavuke.
Okay. Ndio maana ya mbio za nyika.
Yes, ya mbio fulani ambazo zinakaa utata fulani hivi. Yes, usipokuwa makini uheli pale mwanzo, dakika ya mwanzo tu, hit ya kwanza. Wewe hauna.
Oh, hamna tena, hatuko naye.
Yeah. Yes, lakini mashindano haya hufanyika kila mwaka kabisa, isipokuwa wakati wa vita vya pili vya dunia havikufanyika. Baada ya hapo yakaendelea. Tuliosoma history tunaelewana tukimaanisha vita vya pili vya dunia na vya kwanza.
Yes.
Yes, kwa mara ya kwanza sasa mashindano haya, yani tuseme yale yalifanyika kilokoloko au local, yalifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 1903 na yalifahamika kama International Cross Country Championship, na baadaye yakabadilishwa jina na kuitwa World Athletic Cross Championship.
Okay.
Yes, ama nirudie, World Athletic Cross Country Championship. Yes.
Mashindano ya kwanza sasa ambaye yalijumuisha sasa tuseme watu kutoka mataifa mbalimbali, wanariadha mbalimbali, tukisema Tanzania, tukisema Ethiopia, tukisema Kenya, tukisema Morocco, tukisema wapi, ilikuwa ni mwaka 1973 yanafanyika huko Ubelgiji.
Okay.
Yes, wewe una nini kwa upande wako?
Kwenye upande wangu hapa nitakujuza tu vitu vichache, lakini ni vizuri kabisa. Mashindano haya ya World Cross Country, kuna nchi zile ambazo huwa zinapata medali nyingi sana na zinakimbiza, maana mashindano sio poa. Nchi zenyewe ni Kenya pamoja na Ethiopia. Wanariadha wao wanapata medali nyingi sana kwa sababu wanajifua sana sana. Hatumaanishi kwa tu Tanzania hatujifui, ila kuna mbinu zingine kidogo zinatushinda, lakini na sisi tunaelekea huko. Lakini kwa upande wa hapa Tanzania bwana, tumepata medali. Tumesema Kenya na Ethiopia, lakini Tanzania pia tumepata medali. Medali ya kwanza ilitoka kwa Andrew Sambu ambaye alipata medali ya gold mwaka 1991 katika upande wa junior. Lakini na medali ya pili tumepata kwa John Yuda Msuri mwaka 2002, alileta medali ya silver hapa nyumbani. So kwamba tumekosa medali, medali tunazo.
Na niwakumbushe tu kuwa unataka kumfahamu kabisa.
Okay.
Yes, huyo bwana Yuda Msuri ni nani?
John Yuda Msuri.
Amzaliwa wapi? Anafanya yapi? Nikukumbushe tu, fuatilia makala za Nyika Times almaarufu kama Athletics Reality.
Reality. Okay, narudia Athlete Reality. Inapatikana pale ya Run Tanzania Initiative kwenye YouTube, lakini Instagram tunapatikana kama Nyika Times. So, kwa upande mwaka huu, kumbuka hizi mbio zinakimbiwa kila mwaka. So, upande kwa mwaka huu 2024 zilifanyika Machi 30 kule Belgrade, Serbia. Na kwa upande wa Tanzania bwana, hatujakosa. Tuliwapeleka wanariadha 9, lakini hatujafanikiwa kupata chochote. Hatujapata medali yoyote. Lakini nikukumbushe tu kuwa hii World Cross Country ni ya 45 kufanyika mwaka huu 2024, na tuna imani na wanariadha wa Tanzania, mwaka ama miaka bado ipo, so medali tutazipata pia.
Yes, mimi niseme tu tuahidi watazamaji wetu, tunataka tujue ni kwa nini tuna idadi chache ya medali kwenye mashindano haya. Tutakutana na viongozi mbalimbali pamoja na wanariadha, tutakuja kukuletea exclusive interview, watuambie nini kinatokea kwenye haya mashindano.
Interview.
Yes, ni hali ya hewa au ni vile vikwazo? Sababu unajua asilimia kubwa tukitrainiwa, ndio maana tunafanyaga mashindano ya mbio za nyika huku Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo na asilimia kubwa tunafanyaga ile mashindano ili kuweza kujipima, ili kitokea tumepelekwa cross country hatubaki nyuma au hatushiki mkia.
Yes.
Lakini sasa naona kwamba tuna medali mbili, ni kitu ambacho sio kizuri. Tutafanya sasa interview kama tulivyosema, tujue shida iko wapi, nini tatizo, kwani tunaleta medali chache nyumbani?
Yes. Tunakusii tu endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Nyika Times, lakini YouTube Run Tanzania Initiative, ili usipitwe na hii exclusive interview. Kumbuka inakuaga ni surprise and library every day inakuaga na surprise mbalimbali hivi. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23. Pale nyuma kamera tuko na Nuhu Suleiman, anatufanya sisi kila siku tunaendelea kung'aa hapo, unaendelea kutuona hivyo. Lakini kwa upande ambao wametupa shavu pia, Arusha Mother's Day Run, big up sana. Kumbuka ni 35,000 tu, ni kilomita 5 na kilomita 10 unalipa hapo. Nikumbushe tu lipa namba ni 58 15 52 2. Lakini kama wale ambao wanasema mbona Kids Collection zangu zinachelewa, hapana, hazichelewi, zinatolewa tarehe 3 mwezi wa 4 2024 tu. Hapo unaenda kupata Kids Collection. Lakini kwa yule ambao hujajisajili, unajisajili hapo, unapata vitu vyako hapo kwa hapo. So usiache kujisajili.
Mimi nikukumbushe tu wajanja wote hapa A Town na nje ya A Town tunakunywa maji ya Lino Drinking Water. Mimi naitwa Magdalena Festo, tukutane wakati mwingine.
Bye bye.
Audio Jungle.
Arusha Mother's Day Run. Wanawake wapewe maua yao, maua yao.